Pia siku hii ni kumbukumbu ya tukio kubwa la kitarehe lilio na mafunzo mengi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika tukio hili alimzamisha Firauni. Ndio katika hadithi tuliotangulia kuisoma, hadha yaumun adhimun anjallahu fihi Musa wa qauma wa gharraqa Firauna wa qaumahu. Firauni ni nani? Firaun ni lakab ya mfalme alotawala Masri siku hizo, kama vile Kisra ni lakab ya mfalme alotawala biladu Faris, Persia. Kaisar lakab ya mtawala aliyotawala biladu Rum. An-Najashi lakab ya mtawala alotawala Abyssinia, present day Ethiopia. Kwa hiyo Firauni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfanya ni mfano, ni ramz litughyan, ni symbol ya udikteta, ndiyo ni lakab. Lakini mafirauni ni wengi. Firauni huyu wa zama za Nabii Musa ni nani? Na hii ni ijtihadi ya wanahistoria na maulama, wasema huyu ni Ramsis Athani, jina lake ni Ramsis Athani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika surati Yunus aya 93, falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Mwenyezi Mungu hakumzamisha tu Firauni ya kesha. Alyawma nunajjika ay nulqika ala najwatin min al-ardh wa hiya al-makanu al-murtafi', mahali palio na mwinuko. Alizamishwa kwenye Red Sea. Kwa Mwenyezi Mungu baada ya kumzamisha aliuopoa mwili wake mpaka kwenye mahali palipoinuka, kingo za Red Sea. Alyawma nunajika bibadanika, na hii ni jasadun la ruha fihi. Ikija badan ni kiwiliwili kisichokuwa na roho. Kwa nini baada ya kuzamishwa akafa maji mwili uopolewe kwenye kingo? Ili wauone wanaokanusha kuangamia kwake. Kuna ushahidi physical. Kwa wale wanaokanusha, labda ni habari, la, kuna kiwiliwili kisichokuwa na roho mbele yao. Litakuna liman khalfaka aya, ili uwe ni mazingatio na mawaidha watakaokuja baada yako. Akomeke yule atakayetawala awe na power, akomeke na maasia, akomeke na ukafiri, akomeke na ufisadi, akomeke na kibri. Wa inna kathiran minan nasi an ayatina la ghafilun, hakika wengi miongoni mwa watu wameghafilika na ishara za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawazizingatii.